Mimi kitu yenye ninaelewa vizuri ni ati umekuja tu hapo unasema tu nimeolewa for 10 years. Ni heri mimi yangu imedumu hiyo miaka 18, hata kama ninakasirika. Yako ninasikia mpaka mzee wako hata hamuishiki pamoja, ni ile tu mnaficha tu white kwa church, ni ile yenye mnataka kutuonesha bado mko pamoja, lakini hata hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mtu mwenye haongelelei hiyo maneno pale kwa church, inasemekana hamuyuko pamoja. Sasa wewe umechukua huyu ni anakumaliziaga mpaka shughuli zako za
Mama Monica. Mama Monica.
Kiza mama.
kimwili, una hata aibu.
Nisikie, hapana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Lakini for this week, we have decided we want to get to 240,000 subscribers. Hiyo nayo lazima we get there kwa sababu kidogo hapo kwa subscription tumepungua kidogo, si ndio? So let's subscribe if you have not subscribed. Na uko tu hapo kwa premiere sahi unaniangalia. Let's do that. Sijui tunangoja nini? Hit that subscription button so that we can get there. And challenge? Challenge yetu ya leo ni if you want the second video, the second episode of this video idrop leo leo. Yani najua mmezoea tukidrop hii leo, ingine ni kesho. If you want to see the full thing today, we have to get this video to 2,000 likes. And you have been doing a good job, but nataka tufike 2,000 likes in the next hata 2 hours haitaisha. Mtajipata na the next video. So let's do that so that we can watch full episodes na tujue ni nini ina transpire na ni nini inaendelea. And of course, I am still in the Garden of Eden and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
You're fine?
Yes.
Nataka usalimie angels.
Salimikeni.
Waambie jina.
Ben, majina ni Julius.
Julius, uko salama?
Kabisa kabisa, nashukuru.
Okay, karibu sana to the reunion show.
Naam.
Hi.
Hello, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Nimewasalimia.
Waambie jina.
Naitwa Judy.
Judy. How are you doing today?
Niko poa kabisa.
Okay, welcome.
Asante.
Okay, hi. How are you?
Hello, I'm good.
I want you to say hello to angels.
Bwana Yesu asifiwe, angels.
Wow. Amen, amen. Najua wamesema amen. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Yvonne.
Okay.
Yeah.
Wewe umeokoka kwa sababu most people just say hi.
Kabisa. Nimeokoka na napenda Yesu, ni kila kitu katika maisha yangu.
Oh, okay. So wewe ni mchungaji ama wewe ni umeokoka tu?
Mimi nimeokoka, mimi ni bibi wa pasta hapa kwa church yetu.
Okay.
Yeah.
Okay. So we call you Madam Yvonne.
Madam Yvonne.
Okay, karibu sana Madam Yvonne.
Yeah. Thank you.
Okay. So I know Judy tumeongea na ulisema tufike hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ukweli kabisa.
Yes, and I'm glad you are here na umeassemble everyone who you wanted to be here with us. So before we get to why you really wanted us to kuja hapa ndo tuzungumze, nataka utuambie Mr.
Yes.
Julius amekaa hapo next to you, ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenyu ni gani haswa?
Naam.
Oh, Mr. Julius hapa, huyu ni mzee wangu, ni baba watoto wangu. We have been married for the past 18 years.
Wow. For the past 18 years.
Yeah.
That's almost 2 decades, mzee.
Kweli kweli.
Mambo iko aje?
Mambo iko poa, lakini sitasema iko poa. Kitu yenye imefanya tukuje hapa, kuna
Tutajua kitu imefanya tukuja hapa, lakini nauliza mzee mambo iko aje, anaangalia kando.
Mambo si mbaya, mambo nzuri.
Mambo iko mzuri hapa?
Hakuna ubaya. Ametuita, sijui kama kuna maneno, lakini mambo si mbaya.
Okay. Mko na watoto wangapi pamoja na mke wako?
Naam. Tuko na watoto watatu.
Okay. So wewe tutakuita baba nani?
Baba Monica.
Baba Monica.
Naam.
Aha. So familia umeikuza miaka 18 si mchezo.
Kumekuwa na panda shuka katika maisha, haikosi, lakini tupo pamoja, tunashukuru Mungu.
Aha. Okay.
Asante.
So wewe unajishughulisha na mambo gani haswa? Ndio unajua kama saizi najua economy ni mbaya kidogo, watu wana complain hapa kule, homes are breaking, lakini wewe naona ume maintain, mke wako anakaa vizuri sana, najua watoto pia wako salama.
Naam. Naam. Naam.
So ni mambo gani unajihusisha nayo kibiashara?
Si niko kazi katika kanisa.
Okay.
Kazi yangu ni usafi hapo kanisani. Wakinihitaji nashughulika hapo, na nikipata vibarua pia nje huwa nafanya.
Okay.
Ku keep my family going.
So unafanya kazi kanisani mainly.
Asante, nashukuru. Naam, naam.
Na kanisa ambayo unafanya ni ambayo mnashiriki ama?
Mama anashiriki, mimi nafanya kazi tu. Naam.
So wewe uendangi church?
Kina baba unajua tunaendanga mara moja moja. Kwa chache tuko on and off sababu ya kutafuta.
Okay.
Unaona maisha vile ilivyo ni ngumu, lazima kuna kujituma vibarua hapa na pale.
Ah, okay.
Naam.
Ni sawa. So wewe Judy, wewe ni mtu wa kanisa pia?
Mimi ni mtu wa kanisa na huu ni bibi ya pasta wetu.
Okay. Do you have any role in the church?
Huu mzee. Mimi nakuaga tu unajua sasa sisi kama wamama niko tu pale nashughulika na wamama wengine. Mambo ni mingi, although hata kama sijapewa hiyo kazi hivyo, but mi natumikia Mungu, mi nafanya kazi pale kwa ile church juu na mzee wangu ako hapo.
Okay.
Yeah.
Pia yeye anafanya kazi huko but hashiriki.
Mzee ashiriki juu unajua sasa hawa wazee ni wale tu wa kulazimisha. Unaamka tu unamwambia tu mwende, anaamuka. Wakati mwingine anakataa pia, anasema ako na shughuli ati ako na vibarua nje, na kuna venye huwezi mlazimisha, unawachana tu na yeye, lakini mimi huwa nashiriki kanisani.
Okay. Okay. So wewe umeshikilia boma yako, unaenda kanisa, watoto pia mnashiriki pamoja.
Yeah. Tunashiriki pamoja kabisa.
Okay.
Huyu tu ndiye anakuwaga mdhaifu kidogo.
Okay.
Sitasema ni sana, kidogo tu.
Aha. Na unasema huyu ndio bibi ya mchungaji wenyu.
Huyu ndiye bibi ya mchungaji.
Okay. So wewe ukimuita unamrefer kama nani?
Kwa kumu?
Kumuita yeye sasa when you are addressing her unamuita aje jina yake tu?
Hapana, unajua tunamuitaga mam.
Oh, mnamuitanga mom.
Tunamuita mam.
Okay.
Tunamuitaga mam, ni bibi ya mchungaji wetu na anapendwa kanisani pia, na kwa ile heshima ndio tunamuitaga mam.
Wow. Okay, so mom, hii familia unaifahamu vizuri?
Kabisa juu huyu ni mfanyikazi wangu ananisaidia pale kwa nyumba na pale kwa church vitu tudogo tudogo. Mke wake namjua zaidi juu ni mshirika, tena ni mwimbaji mzuri sana.
Okay.
So nampenda, ni familia yangu bado. Unajuanga tu sisi mambo ya church venye kuna kwanga. So nampenda, ni kama I think ni kama we are sisters. Though ni mkubwa kwangu but yeah,
Wewe una miaka ngapi?
mi niko na 36. I'm still young.
36. You're still, yeah, you look very young.
Yeah. Thank you.
Yes. So wewe ni mke wa pasta, mahusiano yenu na pasta, tuingie tu kidogo, umeolewa ama mmeoana kwa muda mgani?
Pastor, tumekaa naye 10 years.
Wow, okay.
Yeah, na tumebarikiwa na mtoto mmoja.
Wow, okay.
Yeah.
That's beautiful. So hii familia unasema unafahamu mke zaidi kuliko Mr. Julius?
Actually ni huyu bibi yake alinifanya nipe mzee kazi.
Okay.
Yeah, juu niliona venye ako committed church thing, anaimba, pale anakujanga saa zingine, anakuja ananisaidia. Mtoto fulani anataka umsaidie. So ni ule mwenye ako active kwa church. So nikataka kujua zaidi kuhusu familia yake.
Familia yake.
Ndo sasa nikakuja kujua mzee wake. Yeah.
So congregation yote, watu wote wanakuita wewe mom.
Mimi ni mom
Wewe ni mom. Nasikia unapendwa.
kabisa. Mimi ni mtu wa watu, tena naongea na watu vizuri.
Okay. Na unawasaidia kama hii familia umeshawapatia kazi.
Yeah. Kabisa. Hawa sasa nimewasaidia.
You're giving back to the society.
Yeah.
Okay. Wow. Na unasema Mr. Julius apart from yeye kufanya kazi kanisani, anafanya kazi kwako nyumbani.
Yeah, ananisaidia hapo kwa nyumba. Gardener, anasafisha huko, ananifanyia kila kitu kwa nyumba. By the way, he's a good worker.
Okay.
Yeah, mtu mzuri sana. Aya, mzuri.
Kazi yake ni very nice.
Perfect.
Okay. So you have nothing to complain about. Yeah.
No, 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 no. No, hata sihitaji mtu mwingine, ni yeye tu.
Okay. Okay. Wow, that's so nice.
Yeah.
So naelewa leo you have been invited here na Judy akasema anakuhitaji hapa. Alikuwa amekueleza ni nini tunaenda kuzungumza?
Hata nashangaa ni nini jamani, ama kama ni mambo ya church haina shida, niko sawa. Juu najua pale hakuna kwangi na issues mob, ni mambo ya kusifu Mungu.
Kweli.
Yeah.
Haya. Sasa naomba tu tulie hapo so that Judy you can take over, utueleze mahusiano yako na mke wa pasta kwanza yamekuwa aje, mmekuwa mkirelate aje over the period of time yenye mmejuana, because yeye anasema ni wewe ndio ulifanya hadi akaamua kupatia mume wako kazi.
Mimi pangu sikuwa namjua, sijawahi mjua kama mtu mbaya.
Okay.
Juu wacha niseme ukifanya kazi pale kwa church lazima ukuwe na ile roho ya kupenda kila mtu. Na mimi kama bibi ya mchungaji nampenda na nilikuwa namuheshimu kabisa, isipokuwa tu ni venye kuna kujaga kunakuwa na mambo zingine zinafanya tu kunaingisha heshima ndogo, but mimi uhusiano yangu na yeye wacha niseme imekuwa mzuri kwa muda yenye nilikuwa namjua. Mpaka sasa nikaamua kukuja hapa hapo penye niliona pataingia changamoto, nikasema tu nikuje tu, lakini uhusiano yangu mimi na yeye sijai kuwa na any issues. Yeah.
So ni changamoto gani hizo zenye zimeingia hapo katikati ndo ukaamua sasa uite hii mkutano hapa, mume wako awe present na bibi ya mchungaji pia awe hapa?
Unajua mimi pangu kuna mambo niliona siwezi handle nikiwa peke yangu, na hakuna haja ati nishinde nikivurutana. Kuna issue nilikuwa nataka to discuss. Huyu mzee wangu mi nashiriki kwa ile church. Mzee wangu pia amepewa kazi hapo, lakini kuna mambo zingine zenye hazinifurahishi. Juu huwezi niambia huyu anafanya kazi kwa church, ameajiriwa na church, lakini pia anafanya kazi kwa bibi ya mchungaji ama anafanya kazi kwa mchungaji. Ni kama yani huko hata hafanyi kazi kama yenye amepewa kwa church. Hapana, anafanya kazi kama houseboy huko. Unasikia huko ni yeye anafanya kila kitu. Kwa hiyo nyumba mpaka hakuna house girl. Bibi ya mchungaji alivuta house girl kazi. Mimi nikitembea kwa barabara nasikia tu mpaka wale wa mama tu wa church. Unajua hawatanyamaza. Mimi wananichekelea. Wakisemaga hapana, mzee wako ni kama ni yeye anaenda kuharibu nyumba ya pasta. Nikasema wacha nichunguze hii maneno nijue venye iko.
Anaenda kuharibu nyumba ya pasta kivipi?
Sasa akienda kwa pasta akiitiwa kazi, inasemekana anaendaga mzee wakati wenye pasta hayuko. Pasta akienda kama si unajua huwa wanaenda congress huko nje. Akienda nje, huyu naye bibi yake, hiyo ndio hapo ndipo anapata nafasi ya kuita mzee.
Ya kuita mume wako. Okay.
Mzee naye anaenda. Huyu mzee hata akipigiwa tu simu hivi na huyu atachukua simu atoke nje. Unajua nikiwa kama mama sitakosa kuelewa nijue kuna kitu yenye inaendelea katikati yao. Ukimuuliza nikamuuliza, "He, na kwani siku hizi unafanya kazi mara mbili?" Ati hapana, unajua kama ni kwa mchungaji huko ndio tunaendaka church, sasa siwezi kosa kukua committed, unajua mshahara ninalipwa. Nikamuuliza, mshahara unalipwa ya kanisa ama unalipwa ya nyumbani? Ati hapana.
Mzee, unasikia kitu ambayo mke wako anazungumza?
Nampata, namsikia, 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 namsikia.
Because I think you want to leave. Do you want to leave? Hii ni mambo ambayo umemweleza nyumbani.
Akaniambia ati hapana, unajua sasa lazima nifanye kazi yote. Nikamuuliza hiyo kazi yenye unaenda kufanya, huyo mume wake anajua unaendaka huko? Akaanza kuniambia sasa hiyo ni maneno gani unaniambia? Nikamuuliza sasa labda sasa tu agree kama ni mshahara unalipwa, ukilipwa ile ya church, pia hii ingine ya nyumbani ikuwa basi separate. Sikatai wewe ni mtu wa vibarua, na hata ukiitiwa na kibarua na jirani, mimi sitakataa uende. Nitakubali basi uende, lakini hata jirani hata kulipa mshahara yenye unalipwa na ule jirani mwingine. Kwa hivyo kama ni church, mshahara ya church iko kando na ile ya nyumbani.
So ngoja, umesema anafanya kazi kwako nyumbani. Do you pay him for the services that he offers? Because the wife is complaining about that.
Huyu mwanamke anapayuka sana. Mama, siuende tu polepole juu mzee huwa anamlipa tena vizuri sana. Si nimekuambia tukianza bibi yake hata kuna vitu zingine huwa hata shopping huwa anafanya, anamwambia Julius, pelekea bibi nyumbani mfurahie na watoto. So kama ni mshahara, Julius huwa anamlipa vizuri sana tena extra. Zingine hata pasta ajui. Juu unajua kama sisi wanawake huwa tuna feel familia ikiwa na shida, ukiona mzee anafanya kazi pale na akai na furaha, utajua tu kule nyumbani kuna shida, si ndio? So I do chip in
So you do for them shopping.
shopping, hata manguo zenye anavaa zenye nimetumia huwa nampea. Sinanga roho chafu ya
Unapatia Judy. Zenye umemaliza utaki any more, you want to update your closet, unampatia.
yeah, mara mingi sana.
Okay.
I do love her.
Ni kweli?
Mwathani. Ati ni maneno gani hiyo yenye nasikia?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe ushaniletea manguo zenye umetoa kwa huyu.
Sasa kama umepewa zawadi utakataa kuleta.
Zawadi gani na unaniambiaga umeenda umenibaia manguo unaniletea?
Singekuambia, singekuambia amekununulia. Ungefikiria mambo ingine. Si ni mimi nakwambia mimi ndo nimenunua.
Sasa mpaka hiyo mshahara yenye anasema anampeaga.
Tusikie.
Ni lazima niseme ni mimi ndo nimenunua, sitasema nimenunuliwa huko. Atafikiriaje? Mbona ninunuliwe?
So unapatiwa nguo zenye yeye hatumii, uletee mke wako na hausemi, unamdanganya umenunua.
Napeleka ukimwambia amepewa ama nimenunuliwa huko, Italeta maneno. So najaribu kuzuia ile maneno, mimi nasema ni mimi nimenunua nguo napeana.
Na anavaa anatokea vizuri.
Kuwe na amani nyumbani kabisa, na anakuwa smart. Kuwe na amani nyumbani, lakini haimaanishi chochote.
Sasa
Haikumaanisha tuna uhusiano naye. Hapana, ni zawadi nimepewa. Na mimi bora nimefikisha nyumbani na zinafika.
mimi isipokuwa zile nguo mbili zenye uliniletea ukaniambia sijui umechukua kwa Mama Gathoni na ukaniambia ati uko na deni.
Nalipa. Nilikudanganya huko nalipa.
Wewe hata kwa nyumba unanunuaga unga ama hata hiyo mshahara nilikuwa nakwambia nataka kujua kwenye inaendaga.
Ningesema nafanyiwa shopping, ndoa ingekuwa imevunjika kitambo.
Sasa mimi mpaka
Mbona nifanyiwa shopping?
kwani wewe
So hata ukifanyiwa shopping unaleta tu unasema ni wewe umenunua.
Ni lazima nafikisha nyumbani, lakini yeye ni mimi nimenunua. Ni ile kuzuia mambo mengi kwa boma.
Okay.
mimi nauliza, unafanyiwa shopping na mwanamke mwingine anakusaidia kulea watoto wetu, na mimi saa hiyo naenda kujiua kwa kazi nikisemaga ati wewe zawadi gani?
Ndoa yangu isimame. Hakuna mambo ingine. Hakukuwa na jambo lingine. Ile ni zawadi. Ile ni zawadi.
Ni zawadi gani unapea mzee wangu niulize?
Si nimefanya kibarua huko, ni zawadi napewa.
Ni zawadi gani? Na kuharibu sana. Mimi kitu yenye ninaelewa vizuri ni ati umekuja tu hapo unasema tu nimeolewa for 10 years. Ni heri mimi yangu imedumu hiyo miaka 18, hata kama ninakasirika. Yako ninasikia mpaka mzee wako hata hamuishiki pamoja, ni ile tu mnaficha tu white kwa church, ni ile yenye mnataka kutuonesha bado mko pamoja, lakini hata hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mtu mwenye haongelelei hiyo maneno pale kwa church, inasemekana hamuyuko pamoja. Sasa wewe umechukua huyu ni anakumaliziaga mpaka shughuli zako za
Mama Monica. Mama Monica.
Kiza mama.
kimwili, una hata aibu.
Nisikie, hapana, hamna kitu kama, tafadhali.
Mambo ya church achia huko kwa church. Sijui umenileta hapa kufanya nini? Mambo ya church acha mambo ya church huko.
Nimekuleta hapa juu umekosa aibu na umekosa adabu.
Juu sitakubali uniharibie church. Haujui venye tumesweat kutengeneza hiyo church. Usijaribu.
Mumeswati na nani? Na sasa wewe ni heri hata pastor
Mimi na pastor.
Mama Monica.
angetupaga ule bibi mwenye alikuwa na yeye.
Ngoja mzee.
Juu sasa wewe sasa ni wewe ulikuja kuharibu nyumba ya wenyewe na tukakuchukua vizuri kama nini?
I don't care about that bibi. Sasa mimi ndio bibi. I don't care.
Kama bibi ya mhubiri.
Haya.
Kumbe umekuja kuharibu boma za wenyewe na sasa hiyo hata
Hebu rudia nyuma kidogo, umesema nini?
pastor alikuwaga na bibi mwingine mwenye tunajua hako mpaka na watoto wakubwa.
Okay. Okay.
Huyu akiwa msichana tu mdogo akakuja tu hapo akisireigi. Sisi tukasema tu since pastor ametuletea na wameseparate na bibi yake, kwa ile heshima sisi ni mchungaji wetu na ni mzuri, tukampokea kama bibi yake. Hiyo miaka yenye wanasema na ati wamekanishana nayo hatukatai, na hata ni vizuri amedumu kwa hiyo ndoa yake, na tulikuwa tunaona ni mtu mzuri juu hata alikuwa anajioneshana ako na heshima zake. Lakini mimi nimekuwa laughing stock kwa ile kanisa, mpaka wale unapata tu wa mama wenzangu ati nikipita tu bahali wanakaa wananiongelelea wakisemaga ati ukiona tu ule mama venye tu anakaa, mzee wake tu ni yeye anaendaka kushughulikia bibi ya pasta, ni anataka kuharibu ile ndoa ya pasta tena iharibike kama ile ingine. Ikifika watu wanasema hivyo, mimi nikaona hata sitaita mhubiri, na ndio maana niliwaleta hapa.
Yeah.
Ndio maana niliwaleta hapa. Juu mimi hii maneno kabisa kabisa imenichosha na inifurahishi.
Wakati unasema
Huyu mwanaume hata si ati ni kitu ananunua kwa nyumba. Ndagũraga ona kĩ. Hakuna kitu yenye anaweza nunua, hata unga, hata nimwambie tu hivi hakuna kiberiti, hawezi nunua.
Ni wewe ndio unaenda
tuna
Ni mimi nikifanya kazi najiua, najigeuza kama mwanamke na make sure nimeprovide kila kitu.
kufanya kazi.
Huyu hakuna kenye ananunuaga. Hizo nguo zenye unasikia anasema aliniletea, aliniambia amechukua kwa mama mwingine hapa anaitwa Mama Gathoni.
Okay.
Na mimi sikushindani na nikafurahia, nikasema yes, since Mama Gathoni alianza kumwaga mtumba pale, amefanya vizuri kumpromote. Kumbe ametoa kwingine. Hizo hata ninaenda kuchoma juu hata sizivaagi. Hata ninaenda kuchoma.
kwani kwa huyu pasta naendanga kibarua mara ngapi?
Kuna niulize, ni makosa mtu akikuja ati akuja alete ka shopping, hata kama amekuletea kitu kwa nyumba, hata kama ni hiyo unga ama sukari. Si analea watoto wake?
Yeah.
Sio ni familia yake? Mbona afanyiwe shopping na mtu mwingine ati ni zawadi? Na wanakuja hapa kusema ati ni zawadi, ni zawadi, ni zawadi. Niye pasta agakuhe pesa niki? Mbona mimi pasta anipeagi hata hizo zawadi? Jumuibiri basi ninaendaga church na nimesikia hapa our lovely mom akisema basi venye mimi nakuwaga mzuri hata kwa church ananipenda na sijui nini. Si hata mhubiri angekuwa ananiona basi anaona huyu mama ana deserve basi kufanyiwa shopping ya nyumba apeleke kwake. Ni zawadi, zawadi. Hiyo zawadi inakujaga juu ya nini? Na inasemekana huyu pastor hawakuwagi pamoja na bibi.
Okay. So, acha
Sasa
Are we here to talk about my private life?
atueleze.
Juu mimi na pastor sasa ni kama unaingilia privacy yangu. Venye tuliona ni kama ulikuwa, ni kama wewe ndio ulikuwa mediator. Nikuulize, why are we here? Why? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuko hapa uingize mpaka pastor hapa na hata yuko?
imekuwa privacy na mpaka
Mama Monica.
Kwani unataka kuniharibia church?
unaingisha bwanangu, si boma yangu.
Mama Monica.
Church gani?
Church gani gani?
Church gani?
Hiyo yangu yenye nimetengeneza nikisweat.
Hiyo yenye mpaka kwa saizi ukitembea huko unatembea ni kama uko uchi.
Eh?
Jua mama kulingana na venye wananiongelea.
Kwani Mama Monica naendanga kibarua mara ngapi huko?
Ati unaenda wewe kwanza wewe usiongee.
Wake mimi niko sawa.
Can you keep quiet?
Ukiitwa mara moja, kibarua ni mara moja kwa wiki tu ama mara mbili.
Unafaa unyamaze kabisa. Hata hufai kuongea.
Hebu kwanza aongee. Let him talk.
So,
Wakati nimeitwa kibarua kwa kanisa si kila saa.
okay.
Ni mara moja kwa wiki ama mara mbili tu.
Aha.
Na nikapewa zawadi. Anasema mbona hakupewa zawadi na pasta? Angepewaje na yeye afanye kibarua kwa pasta? Si mimi ndio ninafanya kibarua huko.
So wewe ukifanya kibarua unalipwa na kupewa zawadi.
Na si kila siku. Yes, ukipewa sasa hapa ni kwa pasta.
Haupatiwi pesa. Unalipwa na nini? Kwa sababu mke wako ana complain.
Pasta ni kama mkubwa wetu. Si kila amekupa unashukuru.
Okay. Yes.
Bora nimefikisha nyumbani.
Okay. So malipo inaweza ikakuwa ni pesa ama inaweza ikakuwa ni umefanyiwa shopping ama inaweza ikakuwa ni umepatiwa nguo upelekea mke wako.
Kila utapewa utashukuru.
Okay.
Si lazima. Na siko huko kila wakati. Ni mara moja kwa wiki ama mara mbili.
Aha. Na kwake nyumbani?
Sasa mke wangu amebadilisha, Mama Monica amebadilisha, anasema kila saa kwa pasta. Si hivyo.
Sio kila saa ndio uko huko.
Ni mara moja kwa wiki ama mara mbili.
Wakati wewe unamuita kwako nyumbani, anafanya kazi za nje ama pia kwa nyumba anaingia?
Anaingia mpaka ndani. Si nimekuambia sina mfanyikazi.
Yes.
Mimi mwenyewe sina mfanyikazi. By the way, yule madam hakuwa na, unajua hakuwa na match my standard, my status yani.
Okay. Okay.
So nikaamua kumtoa. So unaona Julius anakujanga ananisaidia kwa nyumba. Mpaka kuna vitu zingine unajua mimi naye kwa kupika.
Haupendi kupika?
Pendi kupika, but anajua kupika ni
Kweli? Ni kweli.
Yeye anajua kupika.
mzuri sana. So unaona saa zingine anakuja na anakuja
Najua kupika. Si nyumbani napika.
Ushaipika kwako?
Si napika nyumbani?
ananipikia.
Ulipika kwako lini? Venye tu nilipatiwa mtoto wa kwanza, demo ciaire wa mtoto wetu wa kwanza wa guy, venye tu nilijifunguaga Monica, ndio tu nilikuonaga jikoni.
Yes, najua kupika.
Niambie wakati mwingine mwenye uliingia, yani unaenda
So wewe unapika kwa mke wa pastor?
Hata kwangu najua kupika, napika.
Achana na kwako, mke wako anasema the last time ulicook ni more than 15 years ago.
Hawezi kusema ukweli, unawajua tu kina mama.
Sasa niulize huku unaendanga kupika?
Mama Monica, kuwa mkweli.
Sasa ukweli ukweli gani mimi nadanganyana nini?
Kuwa mkweli, sipiki kwa nyumba.
Nauliza aje Julius?
Wewe unapika, upiki kwa nyumba?
Venye tu ulinioa nikiwa kasichana ka miaka 20 ndio ulinipikia mara ya kwanza.
Mungu saidia.
Mara ya kwanza ndio ulinipikia, na tulikuwa tumetokaga tu kwa madhe, kwa mama yako.
Umesema hapa vizuri, ni sawa.
Ukasema uende unipikie ugali, ukanipikia, nikajifungua ukanipikia tena.
Twende pole pole. Twende pole pole. Umesema hapa vizuri, unataka kung'ang'ana kivibarua pia upate chakula ulete kwa nyumba. Wakati haupo, nani ananichemshia chakula? Si mimi mwenyewe najichemshia?
Sasa si hiyo ni kunipikia?
Na.
Sasa niulize, mke wa pastor anasema wewe because she doesn't like cooking and she does not have a house help because the house help was sent away because she's not up to her standards. Huyu ako up to your standards?
Kabisa. Mzee mzee mzuri sana.
Okay.
Unamtuma anaenda, unamwambia enda soko unibaie vitu fulani, anaenda anaharakisha anarudi.
Bas, nothing else.
Tunamaliza mambo namlipa anaenda.
Okay.
Hakuna mambo ingine. Tuko sawa, mzee mzuri sana.
Nothing else.
Ni venye bibi yake ako na feelings by the way. Nimeona ni kama amekaa, sijui amekaa nini. By the way, huyu msichana nilikuwa nampenda sana. Huyu mama nilikuwa nampenda sana but naona ameanza.
Ameanza
Sasa
Mama Monica ni kama ameanza
kusumbua.
So huyu mama ni kama sijui
kusikia majirani.
msiniambie kuhusu
ako na shida gani but she doesn't value husband.
Okay. That's what you feel.
I feel it.
Kuna vitina, kuna vitina mahali.
Unaona kama yeye ngoja, unaona kama yeye ndiye anasumbua mzee.
Kabisa. Huyu mzee ni mzee mzuri sana. Sijui mbona huyu mama anapayuka payuka. I don't know.
Sasa niulize, bwanako pasta anajua Mr. Julius anakuja kwako, anakusaidia kupika, anaingia kwa nyumba yako, anafanya hizo vitu zote?
So unajua kwa contract yake ni pastor ndo walisign na pastor. So pastor anajua anashughulikia ile mambo ya church compound.
Okay. Yes.
Lakini sasa ikifika hii ya kwangu nilimuita kando after kufukuza ule mfanyikazi, nikamuita kando nikamwambia unaweza nifanyia hivi alafu baadaye nakupea kitu kidogo, akakubali.
Okay. Yeah.
So hiyo kazi ya nyumbani kwangu ni between me and him.
And him. Okay.
Pastor doesn't have to know about it.
Okay.
Yeah.
And you are not doing a wrong thing, so ni mambo iko very transparent.
Yeah.
No, very transparent.
Okay.
Unajua pastor ananiamini na mimi pia namwamini.
Okay.
Yes, and I trust Julius, hakuna kitu anaweza fanya kwangu. Hata kama si yuko naweza mpea kifunguo aenda nifulilie manguo.
Yes. Sina shida.
Eh.
Yeah.
Amesema kwa mfano
Kwa mfano ama unafanya hizo vitu zote?
hey!
kutumwa hizo yani kazi ndogo ndogo nafanya.
Ati
Utatumwa, kufua.
wewe unatuma mpaka unaenda kufanya nini?
Amesema for example.
Hapana, hiyo si for example. We, ati umesema ati mpaka unampeka hey, wewe bu, kwani niliolewa na nani?
Tuwe madam.
Amesema for example.
Hey.
Mimi natumwa tukivibarua kidogo kidogo hapo nitafanya.
Okay.
Naondoka na kitu kangu kadogo. Nifikishe nyumbani.
Okay. So mom, niulize hizi rumors ambazo unasikia kwa kanisa inasemekana ati mzee wako na mke wa pastor wako pamoja.
Hakuna.
Mimi venye na watu wa, unajua kuna watu hawakoseagi, especially sisi wa mama.
Yeah.
Mimi ninajifanyia kazi.
Kuna wamama na hapo hakuna kitu yenye wanafanya. Huu mtu hata kama ni jirani, kwanza jirani mwingine, jirani jirani kabisa wa pasta, huyo ni yeye ataniambia kwa hiyo boma hakuna house girl, mzee wangu ndiye anakuwa ni kama house boy. Na kuzidi sana akasema hii mambo yenye wako nayo nichunguze sana juu inakaa ndio zaidi. Na mimi nikachunguza. Uliza huyu mzee wangu, the last time mimi na yeye tukakuwa pamoja kama watu wenye wameoana. Huyu hata ukimuguza anaruka, hataki hiyo shughuli.
Mama Monica.
Sijakosa zaidi ya miezi 7, miezi 7 sipatagi haki.
Miezi 7. Hiyo si ni mingi. Na mko na mtu kwa nyumba moja.
Tuko analala huko kila siku, isipokuwa tu kuna mara mbili hapo akaanza anza uongo, kurudi kufuatilia. Sasa nikianza kuchunguza hii maneno, kurudi kufuatilia, nikajua pasta walikuwa wameenda Kisumu, kwa hivyo pasta hakukua. Huyu na yeye akaniambia kuna pahali hii wakati wa mvua wameenda na huku Embu, ati akachelewa, gari ikakwama. Sasa gari kukwama, ati alilala kwa barabara. Hiyo ni siku ya kwanza. Tukakakaa tena after wiki zingine mbili, nikachunguza nikasikia pasta hayuko area, sijui alikuwa ameenda, huyu alikuwa ameenda wapi. Mzee kumuuliza, alisema kulikuwa na fununu ati kwa church kuna vijana wanazurura zurura huko, ati ni kama inaweza ibiwa, kwa hivyo akaralishe vitu. Si unajua sasa ni yeye anachunga hizo vitu za church, aende akachunga hizo vitu, ati sasa alilala huko kama watchman, alilala huko wachunge nini vitu.
Yeah. Vitu za church.
Kwa hivyo sasa na mimi sasa sio wakati na mimi akisema hivyo nachunguza, najua pasta hayuko.
Unajua pasta alikuwa wapi?
Kwa hivyo nikajua, na huyo jirani ya huyu akaniambia vizuri, akaniambia hiyo asubuhi mzee alikuwa anapatikana akitoka wapi?
Unajua pasta hayuko around kwake.
Unajua ni lazima sasa alikuwa anatoka huko asubuhi ndio anakuja kwangu, ndio watu wasijue alilala pale, na ndio pia mimi si ni kunifunga macho, kunionyesha sasa venye yeye mwenyewe amekuwa kazi na hiyo kazi, na aongee tu ukweli. Mimi hakuna pesa yenye ananipeaga. Mimi simuulizi kuhusu pesa. Nilimwambiaga wewe ukishika pesa yako hiyo yenye unapata hata kama ni kidogo, hiyo pesa chukua, nunulia watoto kitu. Hata kama ni hiyo, enda shule. Kuna kale katoto ketu ka kijana kadogo kanampenda sana. Samuel anapenda babake kabisa. Namwambiaga enda chukua huyo mtoto juu ni kijana, niko na wasichana wawili na kijana mmoja. Huyo kijana anapenda babake kabisa. Namwambiaga chukua kijanako, peleka yeye pahali, enda mkae na yeye chini, mbaie vitu zenye anataka na umuelimishe kukaa kiwanaume since venye dunia ya sahii venye iko.
Muongee. Yeah. Yeah.
Muulize venye anafanyaga. Sijawahi ona pesa zake. Imefika pahali hata nashtuka kusikia mimi mwenyewe na bai yangu wa manguo, mpaka ye mwenyewe nguo hana. Nashindwa huyo mwenye basi ananinunulia manguo, si basi atunze mpaka mtu wake basi akimbaia manguo.
Mama Monica.
Juu mimi naona sasa ni kama aliachilia pasta, sasa akachukua bwanangu, akakuwa sasa ndiye bwanake. Mimi sitawahi, siongeagi, natembea tu na aibu huko kwa
Mama Monica, unajua Mama Monica, hakuna mama anakubalingi mzee wako anamsaidia.
ai, hakuna.
Hakuna mama anakubali. Ni ngumu sana mama kusema mzee wangu ananisaidia.
Sasa unataka kusema nini?
Mimi kibarua yote ikipatikana nitaenda. Ni ya Embu kama hiyo anataja nitaenda. Ni ya kulala kanisani nitaenda. Mmekuwa mkiona vituko zinafanyika hapa. Kanisa zinabomolewa usiku wakati wanajua kuna kesha, wanabomoa wanaiba.
Okay.
Mjaona hizo vitu? Mmekuwa mkiona hizo vituko?
Tu.
Basi nimejitolea kulala pale kanisani. Mke wangu haniamini.
Yaani Baba Monica nikuulize, Baba Monica nikuulize, ile tu ulininyima tu heshima, heshima, heshima kabisa.
Ananichukua ni kama mimi si mwaminifu kwa nyumba. Mimi sina neno na Madam Pastor. Sina neno. Sina neno. Hiyo anasema miezi 6, kweli kuna wakati hatuonani. Sababu umetoka si miezi, anaongeza chumvi, si miezi.
Amesema kwanza ni miezi 7 haujakuwa na yeye.
Kuna wakati hatuonani sababu umetoka kazi umechoka. Ameanza hii maneno unamsikia nayo tu. Unashiba hata chakula.
So hata haukuli.
Mambo mengine utashughulika lini?
So ukikuja kwa nyumba yeye ashaanza kelele.
Yeye ashaanza kelele.
So hata haukuli chakula.
Hakuna karibu, hakuna nini. Kumbe ana vitina ambayo amewekewa na watu kuhusu Madam Pastor.
So unasema hii mambo yote ambayo yeye anasema ni kwa watu huko nje.
Ni vitina kutoka kwa watu. Yeah.
Mimi sijawahi pitia aibu kama hizi. Baba Monica, hata nikikuleta hapa, mimi nilikuwa nakuleta hapa kujua kenye kinaendelea katikati yako na huyu, juu mimi hata sasa hata sijui niseme nini.
Hakuna. Hakuna. Ya yote mimi sijui yanatokea wapi.
Mimi hata nimeaibika kusikia mpaka unaendaka kumpikia, unafua nguo, nikijua hizo vitu hujawahi nifanyia.
Sina neno naye. Amesema kwa mfano nikiambiwa nipike nitapika kwa sababu natafuta.
Mfano gani? Hebu mfano gani? Na amesema hivyo ndio unafanyaga?
Hebu tuulize mke wa pastor, this man amewahi lala kwako?
Analala kwa church.
Okay.
Kuna kwanga na kanyumba kadogo ya servants.
Okay.
Since tulisikia tu tufununu kunaweza kuwa na wezi in that area.
Okay.
So nikamwambia Julius, uko available? Eh, niko. Kama leo nataka ulale kwa church juu nasikia kuna venye kutakuwa.
Okay.
So kuja ufanye nini? Ulale kwa church. Mimi hebu sijaienda na yeye.
Okay.
Na kama ni Kisumu ndo anasema, I think kuna time nimeenda Kisumu na sikuwa na mtu wa kunibebea bag.
Anasema mume wako alienda Kisumu, wewe ukabaki nyumbani, na ndio maana huyu alikuja kulala kwako.
Sinasikia hapo hapo hapo.
Hakukuja kulala kwangu. Mimi ndo kuna time nilienda Kisumu.
Okay.
Pastor alikuwa ameenda hizo vitu zake anaendanga. Lakini mimi sasa nilikuwa nimeenda Kisumu. Na sikuwa na mtu wa kunibebea bags. Unaona? Sisi nikajibebea bag na mimi ni bibi wa pastor. Nikatafuta Julius nikamwambia Julius uko around kuja unibebie bags tunaenda wapi? Kisumu.
So mshawahi enda Kisumu pamoja?
So ni kitu ya church.
Okay.
Juu ni mfanyikazi wa church nitamuita juu namuhitaji.
Okay.
Kunibebea tu bag kwani kuna shida gani? Bibi wa pastor atatembea aje na mabag kwa mkono anaenda nao wapi? Watu wapatana na mimi na pastor anajulikana kila mahali. Sana sana huko Kisumu amefanya nini mingi sana. Siwezi nikatembea hivi hivi madam, siwezi.
Okay.
Na mimi personally sijui huyu madam amenileta hapa juu ya nini.
Sasa niulize wewe, na wewe mahusiano yako na pasta mchungaji iko sawa?
Juu hii ni kama wako na issue kati yao, sio mimi.
Kwa sababu huyo anasema ni kama nyinyi hamuyuko pamoja.
Mchungaji ako sawa. Unajua watu wa church ni watu wa kufuatilia maisha ya watu, sana sana wamama.
Okay.
Mimi kati yangu na pastor tuko sawa kabisa.
Okay.
Tuko sawa, hata nikitaka kufanya kitu nitamwambia pastor ni hivi na hivi. Na kubaliana, ananipenda by the way sana na mimi pia nampenda.
Okay.
Unaona? So
Sasa kwa sababu pia umesema ukifanya mambo yako huwa haumwambii kila kitu.
kuna zingine obviously hata wewe utaambia mtu wako naenda kufanya hivi na hivi.
Okay.
No, kuna vitu zingine lazima zikuwe private.
Okay.
Kama unataka kununua shamba nitaenda kuambia pastor hadi nataka kununua shamba. Si atasema ni ile pesa ya sadaka. No. That's my private life.
Okay.
So hiyo sifai kumwambia vitu kaa hizo.
So let me ask you, umesikia mambo ambayo yeye amesikia? The rumors circulating in the church that you are with her husband.
You know with me, I don't care about the rumors. So long as mimi niko sawa na mimi ni bibi wa pastor, I remain there.
Okay.
So I don't care about what they say. I don't.
You don't.
Borake niko sawa mimi mwenyewe. So hata kama wanasema nini, wanasema I don't care. Borake Julius ananifanyia kazi, nikimhitaji anakuja, pastor anakuja, anakuta kile kitu iko sawa. I don't care about others.
Okay. Sasa niulize, do you care about how she's feeling right now? Kwa sababu hii ni kesi kubwa sana kwake. Yeye anaharibiwa jina, anaambiwa yeye achungi mzee wake, mzee wake anatoka nje.
Ni drama queen. Hakuna kitu hapo. Hata afai kufeel kitu, ni drama queen. So afai kufeel kitu. Ajibebe kama mwanamke. Ajiamini kama mwanamke. Na kama ni kufanya vibarua tudogo tudogo, aniambie mimi nitafutie kazi. Akae kama wanawake wengine. Aache kulialia hapa, analialia hapa juu ya nini? Si ukoma mama, watoto watatu bado hujakoma.
Unajua I'm trying kujishikilia kabisa kabisa kabisa.
What?
Juu mimi mambo zenye ninasikia na hizi masikio zangu. Niulize, Madam Susan ni wa kazi gani? Ulibeba huyu mkaenda Kisumu. Hiyo hata wewe uliniambia?
Sasa singekueleza sababu ungeanza hivi tuko tayari umeanza.
Oh, juu
Tayari hivi tuko umeanza tu ungeleta.
kwa church kuna wasichana wa youth. Tuko na Madam Susan. Huyo ni yeye anafaa na si ati hata anafaa. Huyu akienda mahali popote kama ni shughuli za kanisa, wanafaa kwenda pamoja since ule ni muyouth na hana familia, hana nini. Alibeba bwanangu wa nini akawacha huyo madam
Wewe unakuwaje sure Susan alikuwa available?
Susan anakuwaga vile. Mimi una vitu zingine hata hazifai kusikika hapa hata mkisema juu kabisa kabisa, it's so so shameful.
Ni wewe ndo umezileta, wewe ndo umezileta hizi
So so
Umetuita unajua.
vitu. Mbona utuite kwamba iko hizi vitu?
shameful. Sasa mimi nauliza aje?
Hata unajiaibisha we mwenyewe.
I'm even regretting, hata ni heri basi ningeita mpaka pastor.
Hapana.
Ni heri ningeita mpaka pastor.
Hey, you need to mature up.
Ni huyu niliona mpaka ukimpigia simu ni heri hata anguka kwa mlango ya choo.
Simu gani? Sina namba yake mimi.
Anakimbia anakimbia nje.
Sina namba yake.
Anakimbia nje, ukishapiga simu anakimbia nje karibu anguka kwa mlango ya choo akienda kuchukulia simu huko.
Mzae anachunga kazi. Mzee wako anachunga kazi.
Mpaka kukuchunga, si ndio?
Anajua akilete,
Mpaka
Sio kumchunga.
akikuja kulete
kukuchunga, si ndio?
Sio kumchunga.
nitamfukuza.
Wewe usiongee.
Hey!
Wewe unachunga kazi, unachunga mpaka unamchunga, si ndio?
Simchungi yeye. Nachunga kazi yangu.
Kazi yako ni kwake, kazi yako ni yeye. Yeye ndiye bibi yako sasa, si ndio? Yeye ndiye bibi yako.
Kwa hivyo nishindanga nyumbani ama niwe nikishinda kwa nyumba?
Oh, na by the way, madam, Wewe mwenyewe, mimi basi, mimi pangu nilichunguza nikaona huyu venye mambo yenu venye inaendelea, na nikajua kitu ya kwanza, wacha tu hata wacha hata niache heshima hiyo, heshima wacha tuache huko, hiyo ya kuitwa mamu na whatever.
Nafaa kushinda kwa nyumba?
Wacha nikuulize aje, we mwanamke umeshindwa na kwako, ukaona sasa huyu ndiye utamchukua mtu mwenye anakaa shamba boy kwako, yeye ni atakufanyia kazi vizuri, si ndio? Yeye ni atakufanyia kazi vizuri.
Mama, kitu ya kwanza ukae ukijua, mimi na pasta hatujashindwa na ndoa.
Wapi pete?
Wacha kuchungulia mambo ya pete. Umeniita hapa sikuwa najua mnaniitia nini.
Hapana. Kaa, okay.
Siwezi nikavaa pete mali kama hapa juu ya nini?
Unataka kutuambia, unaniambia
For what? Hapa si kanisa.
wewe na pasta hamwezi mkatengana.
Hatuwezi hata mfanye nini.
Tunajua vizuri muliachana. Ni ile tu yenye mnajaribu kukuja kutufichiriria kwa church, oh, ndio tuone mko pamoja. Wacha nikuambie, tunajua unatembea uchi. Na tunajua vizuri kabisa hata pasta anaenda kusaidia bibi yake na watoto. Wacha sasa nikuambie, ng'ang'ana uharibu kwangu kabisa. Kwangu naweza ng'ang'ana niseme saizi sitatoka, lakini wewe huko kwenye unajisemesha tu huko, chukuana na huyu kabisa, hata mchukue hata mfuge huko kwako, hata mfuge mpaka huko kwako.
Hatuchukuani na yeye.
Lakini wacha nikwambie kitu moja, pasta atarudi kwake kwa bibi yake na utawachwa tu hapo kwa mataa.
Huyu tayari ana ndoa yake.
Na wacha nikwambie mama, pasta rudi kwake, asiporudi so long as mimi niko sawa.
Mimi sihusiki.
Nashindange mara ngapi nikikuambia borake mimi niko sawa. I don't care.
Uko sawa na huyu
I don't care, borake mimi niko sawa.
You
mwenyewe
Nikuwe bibi.
don't care about anyone else.
I don't care. Mimi personally, yani najipenda kiasi hicho.
Okay. Yeah.
I don't care. Pastor rudi huko, asirudi, akuje, asikuje, I don't care. Borake mimi ni pesa naleta.
sasa.
Na tunakaa vizuri in public, tuko sawa.
Okay.
I don't care about those
Okay.
Oh, ndio maana sasa Julius na Harrison keyboard boy, ndio maana sasa
things.
Mimi unanitumbukiza hapa kwa nini?
wako kwako, si ndio? Ndio maana sasa mzee wangu na kijana wa keyboard wako tu hapo.
Sasa ma'am, nataka we are going to take a short break, Angels, kwa sababu clearly kuko na mambo mingi hapa. Nimeona hata kumbe ni kweli hauna ring, hautaki kuongea kuhusu mahusiano yako na mchungaji, unasema nyinyi mko sawa na you don't care about anyone else. You don't care about this lady vile ana feel na mambo ambayo anakueleza hapa kuhusu ndoa yake. We are coming back so that we can get to the bottom of everything. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.